Ndio maana al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullah katika kitabu chake Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim ameeleza al-Imam Ibn Taymiyyah, wa amma ma yubdihi al-muhdithu, kila jambo analodhihirisha mtu anaozusha, lihadha, katika jambo hili, akitaja jambo la adhana na mfano wake, min al-maslaha, katika maslahi, au yastadillu min al-adilla, au yastadillu bihi min al-adilla, au akastadilli kwa dalili mbalimbali kwa jambo hili, kana thabitan fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dalili anoitoa, maslahi anoyataja yalikuwepo wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni aya unayosoma inna Allaha wa malaikatahu mpaka mwisho, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu mpaka mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum mpaka mwisho. Hizi aya ndio wanazisoma sana kwa maawam. Hizi aya zilikuwepo, na kama kuna maslahi ya kumuadhimisha bwana mtume na kufurahikia bwana mtume, maslahi haya yalikuwepo pia wakati ule. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, kana thabitan fi ahdi rasulillah wa ma'a dhalika lam yaf'alhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na maslahi hayo na dalili mnaozitoa, bwana mtume hakufanya jambo hilo. Basi mtu anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa hadhihi sunnatun khassatun, hii ni sunna khassa ambayo inaitwa sunnatu tarkiya, muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyasin. Sunna hii yatangulizwa kwa kila umum